Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, shalom, shalom, mwana wa Mungu, mtazamaji wa Chomoza TV. Ni mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fauster Kapaya, nikukaribishe tena katika kipindi kizuri kabisa cha Command Your Day It Is Well. Lazima tuiamuru siku yetu ya leo ikawe vile tunavyotaka, iwe ni siku ya furaha, siku ambayo imejawa tumaini kabisa. Kama una kilio sasa hivi, najua kabisa kupitia neno hili la leo Mungu anaenda kukata hicho kilio chako na utapata tabasamu. Wewe endelea tu kufuatilia hiki kipindi na Mungu akubariki sana. Leo tutajifunza kwa habari ya mwaka uliokubaliwa na Bwana. Sehemu ya kwanza tutajifunza mwaka uliokubaliwa na Bwana unaambatana na vitu gani? Mwaka uliokubaliwa na Bwana. Nikisema mwaka uliokubaliwa na Bwana, siku ambazo tayari Bwana ameshazikubali, maanake ni siku za mafanikio, siku za ambazo amekomesha kabisa kilio, ni siku ambazo za ahadi, ni siku za asali, nchi ya asali na maziwa. Ndio mwaka uliokubaliwa na Bwana. Hebu tusome, tunasoma katika kitabu gani? Tunasoma katika kile kitabu cha Luka, Luka ile sura ya 4 ule mstari wa 18 mpaka 19. Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru waliosetwa. Biblia inaendelea inasema pale ule mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu mwenyewe alikuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, ambao mateso tena basi, kilio tena basi, huzuni tena basi. Huu ni mwaka ambao ameutangaza mwenyewe Yesu Kristo. Kama kweli upo kwenye mateso, huu ndio mwaka wako ambao una uwezo wa kumwambia Bwana, huu ni mwaka uliokubaliwa kwako Jehova Shama. Nahitaji ukomeshe kabisa hiki kilio, nahitaji ukomeshe haya mateso katika jina la Yesu. Mwaka uliokubaliwa na Bwana umeambatana na kitu gani? Cha kwanza, umeambatana na mafanikio. Umeambatana na mafanikio. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kuwaacha huru waliosetwa. Manake Mungu anakufungua katika vile vifungo vya umasikini, ukawe na mafanikio katika kila eneo ya maisha yako. Kuwaacha huru, manake mtu ambaye ameachwa huru, manake huyu mtu alikuwa amefungwa sehemu fulani. Ndio maana Mungu alivyotangaza kwa habari ya mwaka uliokubaliwa na Bwana, manake amekuja kutangaza kwa habari ya kukufungua, kwa habari ya kukuacha wewe huru. Kama kuna sehemu yoyote ambayo bado umeshikwa, manake huu mwaka lazima umwambie Bwana, ule mwaka ulioutangaza Jehova Shama, na mimi nikakukubali kwamba wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Baba, ni wakati wa sasa na mimi kuwa huru katika maisha yangu. Kama kuna sehemu yoyote ambayo bado umefungwa, ni wakati wa kujiweka huru, ni wakati wa kumkumbusha Yesu kusema kwamba huu ni mwaka uliofunguliwa na wewe Bwana, ni mwaka ambao umekubaliwa na wewe Jehova, ni mwaka ambao lazima niwe huru katika jina la Yesu. Kwa hiyo huu mwaka umeambatana na uhuru wako, mwana wa Mungu. Ni mwaka ambao umeambatana na uhuru wako katika kila eneo la maisha yako. Iwe katika elimu yako, ni mwaka ambao uko huru kufanya elimu yako vizuri bila vitu ambavyo vitakustopisha. Maana kuna mwingine anaweza akasoma kweli, anasoma form 1, form 2, form 3, ameshindwa, mara ada imechelewa, mara wazazi wamepata matatizo, mara amefeli, vitu tu mikosi mikosi. Lakini mtu yoyote ambaye yuko huru, manake Mungu amekuwa ameshakufungua katika kila eneo. Huu ni mwaka ambao utabaki huru, mwana wa Mungu. Kitu cha pili, huu mwaka unatangazwa kwa habari ya kufunguliwa kwako. Yesu alivyosema kwamba nimekuja kuwatangazia mwaka uliokubaliwa na Bwana, maana yake amekuja kutufungua katika vifungo ambavyo tulikuwa tumefungwa. Biblia inaendelea inasema kwamba ile ile katika ule mstari wa Luka sura ya 4 ule mstari wa 18, Biblia inasema kwamba amenitia Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa mwaka uliokubaliwa na Bwana lazima ufunguliwe katika hivyo vifungo. Je, una vifungo gani ambavyo unapitia? Mwingine ana vifungo vya magonjwa, mwingine ana vifungo vya ndoa, haolewi wala haoi, hivyo ni vifungo. Na mwingine anakuambia kabisa, kila nikipata mchumba ananisumbua, kila nikipata mchumba mahusiano yangu mimi hayadumu. Hicho ni kifungo, sio kawaida. Maana mwingine anasema labda bahati mbaya nimekutana tu na wenza ambao sio wazuri. Hapana, unaweza ukawa kweli umekutana na wenza ni wazuri, lakini kwa sababu uko kwenye hicho kifungo ndio unajikuta unaachana na kila mwenza unayekutana naye. Lakini huu mwaka ambao Mungu mwenyewe ameutangaza kwamba umekubaliwa na yeye mwenyewe, maana yake anaachia sasa kwenye hicho kifungo ulichokuwa umefungwa, Mungu anaenda kukifungua katika jina la Yesu. Inahitaji tu imani yako iweke kwamba huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka ambao umekubaliwa na Bwana. Kama ni vifungo alivyonifunga, iwe ni wachawi, iwe ni majini, iwe ni kule kuzimu, iwe ni madhabahu batili, madhabahu ya nyumbani, lazima iniachie katika jina la Yesu. Ndio maana Biblia hapa amesema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo kama wewe ni mfungwa katika eneo fulani, maana kila mtu anajua kabisa, unajijua mwenyewe kwamba ili eneo mbona nateseka sana, mbona hii eneo nahangaika sana kutoboa, mbona hili eneo ndo linalo nirudisha nyuma kila wakati, kila nikisonga mbele lazima linirudishe nyuma. Inaweza ikawa ni tabia ya asili ambayo kila ukitaka kuiacha hiyo tabia inarudi nyuma. Lakini Mungu anasema kwamba amekuja kukutangazia kwa habari ya wafungwa kufunguliwa kwao. Maana yake amekuja kukutangazia kukufungua hapa ulipofungwa. Ni wewe kuwa tayari, ni wewe kujiweka katika sekta sasa, ni wewe kujiweka katika imani ile ya kwamba mimi leo nafunguliwa, mimi leo lazima nione miujiza yangu, mimi leo lazima Mungu aniguse, anitoe katika hivi vifungo ambavyo wamenifunga. Kuna mwingine anapitia vifungo vya mateso ya magonjwa, unakuta ameteseka sana kwenye ugonjwa fulani. Mwingine ni malaria, mwingine unakuta ni HIV, ukimwi, mwingine unakuta ni kansa, mwingine unakuta ni madonda ya tumbo yamemsumbua na kumsumbua na kumsumbua hayaachi, mwingine unakuta ni miguu inamuuma, miguu inapata ganzi, mikono inapata ganzi. Hivyo vyote ni vifungo. Lakini Mungu anasema akitangaza mwaka uliokubaliwa kwake, maana yake anamaanisha anaenda kukufungua katika kila kifungo, kila ya aina ya kifungo. Maana mwingine anajiwekea limitation, anasema labda hili gonjwa haliwezi, Mungu mwenyewe hawezi kulisaidia. Kama kuna kipindi nilipata shuhuda, kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na hili gonjwa la ukimwi, na wengi wanafikiria kwamba ukimwi hauwezi kuponywa, lakini Mungu akisema kwamba anakufungua, amekufungua. Nilimwombea huyo mtu na sasa hivi yuko huru, yuko vizuri, hana cha ugonjwa wala nini. Ngoja nikwambie, ukiamini Mungu lazima akufungue. Hakuna jambo lolote gumu mbele ya Mungu. Hata kama kweli vipimo vilionyeshwa, hata kama unaona kabisa hii kitu hakina dawa, hata kama unaona kabisa hii tabia mbona ni sugu, siwezi kuiacha, ukikubali ukaamini, Mungu lazima akufungue. Inahitaji imani, mwana wa Mungu. Kuna sehemu kweli unaweza ukawa umekaa kwa muda mrefu, unaweza ukadhani kwamba ni jaribu hilo la muda mrefu, kumbe Mungu anasubiri imani yako ikue, useme kwamba huu ni mwaka wangu wa kufunguliwa, lazima nitoke katika hii shida, hata kama imekaa miaka na miaka, hata kama imekuwa ni gonjwa sugu, lazima nitoke katika jina la Yesu. Ukiamini, mimi nakwambia Mungu atakugusa. Huu ni mwaka uliofunguliwa na Bwana, ni mwaka ambao umekubaliwa na Bwana mwenyewe, ni mwaka ambao Yesu mwenyewe aliutangaza kwa watoto wake. Ni wewe kuamini kwamba Yesu ametangaza mwaka uliokubaliwa. Lazima nitoke kwenye haya mateso, lazima nitoke kwenye hiki kilio, lazima nitoke kwenye hii aibu ambayo kila mtu ananisotea vidole. Unatakiwa kuamini, unatakiwa useme kweli, huu ni mwaka uliokubaliwa na Bwana. Mwaka uliokubaliwa na Bwana umeambatana na kuona, kuwa na nuru. Mungu anaachia nuru katika maisha yako, uone yale ambayo hukuyaona. Na ndio maana unaona kwa habari ya Mtume Paulo. Mtume Paulo mara ya kwanza aliona tofauti kwamba watakatifu wa Mungu wanatakiwa kuuawa.
Maana ilikuwa ndo desturi yao. Akafanya kama haki. Yeye alijua kweli wanapaswa kuuawa, lakini Mungu nuru ya Bwana ilivyomtokea aligeuka, akaijua kweli na kweli ikamweka huru, akaanza kulitangaza jina la Bwana. Ndivyo inavyokuwa mwaka uliofunguliwa na Bwana. Mungu mwenyewe anaachilia nuru kwenye maisha yako. Yale mambo ambayo ulikuwa huwezi kuyaona unaanza kuyaona kwa macho. Yale ambayo ulikuwa ukisikia tu kwa mababu, ukisikia tu kwa kina Ibrahim, ukisikia tu kwa kina Daudi kwamba Mungu ametenda hiki, Mungu ametenda hiki. Mwaka uliokubaliwa na Bwana, Mungu anatarajia na wewe uone sawasawa na vile anavyoona kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, inahitaji imani. Unaweza kweli ukawa umesikia hili neno kwa habari ya mwaka uliofunguliwa, mwaka uliokubaliwa na Bwana, lakini mwisho wa siku ikakupita. Kwa sababu gani? Huna imani kwamba Yesu mwenyewe alitangaza. Alitangaza kwa habari waliokuwa wamefungwa, akatangaza kwa habari ya nuru kwamba anaachia nuru sasa kwa watoto wake, kwamba yale ambayo tulikuwa tumewekwa gizani sasa hivi ni basi. Kama mawazo yako yalikuwa hapa, sasa hivi Mungu anataka kuyaweka huku ili uone sawasawa na yeye anavyoona. Mtu yeyote ambaye ametiwa nuru ni mtu ambaye anaona kuliko wengine wanavyoona. Manake ni mtu ambaye atajazwa imani ambayo inaweza kumfuata, inaweza kumpeleka pale anapotaka kwenda. Kwa sababu gani? Huyu mtu tayari ameshaona. Huwezi ukaenda sehemu ambayo hujaiona. Nikwambie tu mwana wa Mungu, huwezi ukaenda sehemu ambayo hujaiona mwenyewe. Ndio maana Mungu akikutia nuru yake, Mungu akiachia nuru yake katika maisha yako, maana yake unaona vile anavyoona, unaona ukuu wa Mungu vile yeye anavyoona, ili ufike pale unapotaka kufika, ili uzione zile ahadi za Mungu. Hivi unajua kuna watu wengine bado wamefungwa katika kwa habari ya utajiri, kwa habari ya mafanikio. Amefungwa kwenye ugonjwa fulani kwamba hawezi kupona, pale bado uko kwenye giza. Mungu akitangaza mwaka wake, maanake anatarajia nuru ya Bwana ije katika maisha yako, utoke hapo ulipo kwenye matatizo, utoke hapo ulipo kwenye hilo gonjwa, utoke hapo ulipo kwenye huo huzuni, utoke hapo ulipo kwenye hicho kilio, uone kama Mungu anavyoona. Ukalione tumaini tena, ukaione neema yake tena, ukaone kibali chake tena, ukaone kwamba Bwana bado yupo anayeweza kunisaidia kunitoa katika hii eneo ambayo nipo. Mungu ndo anataka hivyo. Ndio maana alikuwa akitangaza, nimekuja kuwatangazia, nimekuja kuwaambia wana wa Mungu kwamba ni mwaka sasa wa kufunguliwa, ni mwaka sasa wa kuona baraka za Bwana, ni mwaka sasa wa kukamata, ni mwaka sasa wa kuingia pale Kanaani, ni mwaka sasa wa kula asali na maziwa, ni mwaka sasa wa kujifurahisha katika Bwana, ni mwaka sasa wa kukataa kabisa mateso katika maisha yako. Ngoja nikuombee mwana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu umesema ni mwaka uliokubali, ni mwaka uliokubali juu ya watoto wako. Maana yake unaenda kutufungua, ukamfungue binti yule, ukamfungue kaka yule, ukamfungue baba yule, ukamfungue mama yule. Kama kuna eneo lolote ambalo kuna uzito wa kutoka, Jehova Shama, ukampe wepesi katika jina la Yesu. Kama kuna gonjwa lolote linalomsumbua, iwe ni uvimbe, katika jina la Yesu natuma malaika wa Bwana, malaika wa operation, wakanyamazishe, wakang'oe kila vikosi, wakang'oe kila mapando ya yule ibilisi yanayomsumbua mama yule, iwe ni mapando ya magonjwa, iwe ni mapando ya misiba, iwe ni mapando ya mateso, katika jina la Yesu naachilia malaika wa Bwana kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, wakafanya operation sasa kwa kila anayesikia sauti hii, katika jina la Yesu, akaone uponyaji. Kama alikuwa ameteseka kwa habari ya ndoa yake, Baba akaone mafanikio, akaone amani. Yule aliyokosa amani, Baba ukaachilie amani yako ipitayo amani yote, katika jina la Yesu. Achilia uponyaji Baba, achilia uponyaji kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Mkono wako si mfupi Baba, kokote walipo, iwe ni kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, Baba achilia uponyaji wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Acha ufalme wako uje juu ya watoto wako. Acha ufalme wako uje juu ya ndoa zao. Acha ufalme wako uje juu ya afya zao. Acha ufalme wako uje juu ya uchumi wao, Baba, ukawawekee wepesi kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, utapita katika kila nyumba, utapita katika kila familia katika jina la Yesu. Li arabo shanterebosa, katika jina la Yesu. Ripokosika rabababa ramashanterebokosika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe pepo uliyomshika mama yule, ewe pepo uliyomshika baba yule, rapodusa remashanterebo, katika jina la Yesu mwachie sasa akawe huru, maana ni mwaka uliokubaliwa na Bwana, ni mwaka ambao Bwana mwenyewe aliutangaza. Katika jina la Yesu akawe huru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, asante Mungu. Libadusha takaramosekerebosa. Asante Jehova kwa wema wako. Asante Mungu kwa neema yako. Asante kwa kuwagusa watoto wako. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0753637056, 0753637056. Jina litatoka Fausta Kapaya. Vile vile kwa maombi au shauri unaweza ukapiga kwa simu 0714097056 au 0753637056, na Mungu akubariki sana. Napatikana vile vile katika mitandao ya kijamii Instagram unaweza ukanitafuta pale kwa Apostle_Fausta, YouTube Apostle Fausta Kapaya, Facebook Apostle Fausta Kapaya. Mungu akubariki. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.